Mwanzo sura ya 21 mstari wa 20. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Tunasoma pia Mathayo sura ya 15 mstari wa 33. Inasema, wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu kama hii? Amen. Na somo ambalo Roho Mtakatifu amenipa leo inasema, hata jangwani unaweza kukaa na unaweza kufanikiwa. Hata kwenye jangwa unaweza kuishi, unaweza kufanikiwa kwenye jangwa. Jangwa ni mahali ambapo hapana matumaini. Jangwa ni mahali ambapo hakuna maji, hauwezi ukalima chakula na kikaota kabisa kwenye jangwa. Jangwa yani tuseme ni mahali ambapo hapafai kuishi binadamu. Na nimewahi kufika kule maeneo ya Asia kule kuangalia madesert, nikaona nise, Mungu wangu, watu wanaishi hapa namna gani? Yani hauoni mwisho, lakini watu wanaishi, sababu unaweza pia kuishi jangwani. Jangwa inaweza ikawa situation fulani ambayo unapitia katika maisha yako, ukosefu wa kila kitu. Unafanya kazi haupate matunda ya kazi. Unaweza kawa kwenye nyumba yako inageuka jangwa, furaha inapotea. Unajiuliza, huku nilikuwa kafanya nini? Nilikuwa lia, nilikuwa kufa, nilikuwa kuishi. Yaani machozi kabisa, unakosa ufanye nini. Jangwa inaweza ikawa situation fulani, lakini nikuambie ya kwamba unaweza kuishi jangwani na unaweza kufanikiwa tena. Biblia inasema siku moja mwanamke ambaye alikuwa mfanyakazi wa Ibrahimu akamzaa mtoto anaitwa Ismaeli. Na wakati alikuwa amezaa, alisahau ya kwamba Mungu amemwahidi, akamwambia kwamba ule mtoto ambaye atarithi kwako ni mtoto ambaye Sara atamzaa. Wakati Sara alizaa, unajua tena mambo ya wanawake, hawezi kuvumilia mbanda. Akamwambia Ibrahimu, huyu mwanamke atoke, atoke, atoke. Kwa hiyo ule mwanamke Hajari akatoka, Ibrahimu akamfungia maji, akamfungia na chakula, basi akamwambia safari njema, muende. Bible inasema wakati wanaenda, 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 wakafika sehemu fulani, maji yamekwisha, hawana chakula, hawana kitu chochote, ni jangwa. Mbele hakuna matumaini, nyuma hakuna matumaini, yani kushoto, kulia, upande zote hakuna matumaini. Yani pale tu ni Mungu tu mwenyewe aingilie. Haleluya. Biblia inasema wakati huyu mwanamke aliona mtoto wake anataka kufa sababu ya kiu ya maji, hakuna maji na hakuna kwenye wanaweza pata maji, kwamba eti tukitembea basi tutafika pale mbele tutapata maji, au tukirudi nyuma, au tukifanya, yani hakukuwa formula yoyote kwamba wanaweza wakaishi pale, na ilikuwa tu kwamba ni kifo ndo kinasubiri huyo kijana. Huyo mwanamke akasema, sitaki kuona namna ambavyo mtoto wangu atakufa. Akaenda pembeni, yani wakati anaenda malaika akamwambia hautakufa, akamwambia mtoto wako hatakufa, na hakufa. Biblia inasema akamwambia, akakaa pale, ule kijana akakaa pale jangwani na akaishi pale, akawa familia, na Mungu akasema atamfanya kuwa taifa kubwa. Ukisoma ile mistari yote, jangwani. Inawezekana pia na wewe umefika mahali fulani, ulitoka kwenye ulitoka, unaangalia huku hakuna maisha, kwenye unaenda haujui kama unaenda wapi, pembeni hakuna, yani kushoto kulia leo. Lakini acha nikuambie ya kwamba Mungu anakuambia magharibi ya leo, hata kama uko kwenye jangwa ya namna gani, unaweza kuishi na utafanikiwa na utakuwa taifa kubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Siku moja Yesu alikuwa jangwani na watu wengi, anawahubiri watu, anawahubiri, wanahubiri, anahubiri, anahubiri.
Na ikafika wakati sasa watu wamesikia njaa. Wanafunzi wake wanamwambia sasa, Yesu, hapa watu wanahitaji kula, kweli umeshahubiri kabisa, wameshabarikiwa, lakini sasa hivi tumbo zina reklame, tutapata wapi chakula? Akasema muangalie basi, mfanye, muangalie kama mtafanyaje. Pesa, sababu Yuda Iskarioti ndio alikuwa anatunza pesa, wanaangalia hizi pesa hazitoshi. Na mtoto fulani, mtoto mmoja kijana alikuwa pale, alikuwa na mikate yake 5 na samaki 2. Wakasema hii samaki haitoshi, haitoshi, hapa tuko jangwani, hakuna supermarket hapa karibu, tutafanya nini? Yesu akafanya muujiza, akamultiplie samaki 2 na mikate 5. Biblia inasema watu 5,000 walikula, walishiba na wakasaza. Hawakuhesabu watoto na wanawake, walihesabu wanaume, sababu wanaume wanajua kula vizuri vizuri. Walikula jangwani wakashiba na wakasaza. Na kutamkia na kwamba na wewe utakula, utashiba, utasaza hata kama uko jangwani, kwa jina la Yesu Kristo. Nikwambie mambo 2 au 3 ambayo itafanya ufanikiwe katika jangwa. Kitu cha kwanza ni kwamba ukiwa na Yesu una majibu ya maswali yote. Haleluya. Ukiwa na Yesu hata jangwani una jibu ya maswali yote. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Hawa watu wakati walikuwa kule mlimani kwenye jangwa, watu 5,000 watakula nini? Wakawa wanajiuliza uliza, wakawa hawapati maswali, lakini walisahau kama wana Yesu ambaye yeye mwenyewe ni mkate. Ukimkula Yesu hautaona tena njaa. Ndio maana Yesu aliwaonyesha kwamba msione shida, mtakula, mtashiba na mtaacha, sababu mimi mwenyewe ni mkate wa uzima, mimi mwenyewe ni maji ya uzima. Ukinywa maji yangu hautaona tena kiu. Na kuambia kosa kila kitu, lakini usimkose Yesu, sababu Yesu ni majibu ya kila kitu. Yesu alipata solution. Huyu mwanamke alikuwa anaona, hakutaka aone kifo ya mtoto wake. Alijua kwamba huyu mtoto anakufa, lakini pamoja na Yesu, malaika wa Bwana akamwambia mtoto wako hatakufa. Na mimi nakuambia leo hautakufa. Kazi yako haitakufa, biashara yako haitakufa, kila kitu chako hakitakufa. Projet zako hazitaishia tu kichwani, lakini zitatimia. Utakuwa na wewe taifa kubwa. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Jambo la pili ukiwa jangwani ni kwamba unapofika mwisho, hapo Mungu anaanza kazi. Unapofika mwisho, Mungu anaanza kazi. Huyu mwanamke alijua kwamba ni mwisho ya maisha. Alijua kwamba mtoto wake anakufa. Amepoteza kazi, amepoteza nafasi yake alikuwa nayo, kwa hiyo tena anakuja kupoteza mtoto. Lakini Mungu alikuwa anaanza kitu. Ukisoma ile mistari ya juu pale, malaika wa Bwana akamwambia, Mungu anasema kwamba mtoto wako hatakufa. Mungu akamwambia geuka, akageuka akaona kisima cha maji. Wakati akili zetu zinafika mwisho, wakati unaona kwamba nimeisha, hapo sasa ndio Mungu anasema sawa, umeisha, hapo naanza kazi. Wakati umeishiwa, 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 Mungu anaanzaga kazi wakati wewe hauna formula. Wakati ungali na matumaini, ungali na maespoir, ungali unajivunia kitu fulani, mimi nina mama yangu, mimi nina pesa zangu, mimi nina hiki. Mungu anakuangalia. Wakati utakuja kujikuta kwamba sina kitu tena, sina mtu, hapo unampa Mungu nafasi ya kuanza kazi. Haleluya. Hata jangwani unaweza kufanikiwa. Jambo la tatu, Mungu anaumba kile ambacho hakipo, akisema neno kinakuwa. Dieu appelle à l'existence ce qui n'existait pas. Yaani Mungu mpaka leo Mungu anaendelea kuumba. Huyu mwanamke wakati wako kwenye jangwa hakukuwa maji. Hakukuwa maji, sababu mpaka wamefikia kiwango ya kusema asione kifo ya mtoto wake. Ina maana alikuwa ameshaangalia upande zote, hakuona kitu. Lakini Mungu akaumba kisima cha maji pale. Nasema hivi, Mungu atatoa maji sehemu ambayo haukutarajia. Mungu atapasua njia sehemu ambayo hakuna njia kwenye maisha yako.
Mungu atakufanyia muujiza. Mungu anafanya miujiza kama alivyofanya kwa huyu mwanamke, huyu kijana Ismaili akapata maji. Na asema na kwamba na wewe maji yatatoka sehemu ambayo ni jangwa ya maisha yako. Na kuambia jangwani Mungu atachimba kisima cha maji kwa ajili yako. Jambo la nne ambayo Mungu anafanya katika jangwa ni kwamba kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Mungu, utaona muujiza katika maisha yako. Usiende kichwa kichwa, usiende kivyako vyako, usiende na experience yako muhimu maisha. No. Yaani sisi ambao tunaomba Mungu, sisi ambao tumeokoka, vitu vyetu havikuwaki simple sawa watu ambao hawajaokoka. Wengine wanafanyaga vitu simple, wengine wanatumia madawa. Wewe hauna dawa, ukose tena na Mungu wa kweli. Haleluya. Ongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo, utaona mafanikio. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu alikubali kuongozwa na Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya baba yako, enda, enda usipopajua, enda huko nitakubariki. Alikubali kusikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu. Ibrahimu alienda, alienda, alikuwa anaenda hajui kwenye naenda. Na we kama inawezekana ulitoka sehemu haujui unaenda wapi, unajikuta hapa haujui utafanikiwa kinamna gani, lakini nikuambie we kubali tu kuongozwa na Roho Mtakatifu, kubali tu Mungu akuongoze. Nikuambie kama alivyomwambia Ibrahimu atamfanikisha, hata wewe hizo ahadi zitaambatana na maisha yako. Haleluya. Sema tena kwa sauti, hata jangwani nitafanikiwa. Bwana sifiwe sana. Nataka mani tuombe leo. Yaani angalia hali yako, usirizike na hiyo hali yenye unapitia. Yaani najua unaweza wewe uko vizuri, lakini mimi nataka nikwambie tu kwamba usirizike na ile hali unapitia. Mwambie Mungu, nitoe kwenye hii jangwa.